Hii ni Like Media Lugano, Israeli. Nini kuhusu Mpanzu, anaweza kaja Simba au anaweza kaja akaendelea kuchezea mbele?
Kwa taarifa ambazo niko nazo ambazo ni za uhakika kabisa, Mpanzu hawezi kucheza Simba mpaka dakika hii. Na kitu ambacho kipo, kuna taarifa ambayo iko inazungumzwa kwamba Mpanzu anaweza akacheza Simba, lakini ukweli ni kwamba mpaka dakika hii dili limekwama, hawezi kucheza Simba Mpanzu. Mpanzu anaenda kucheza Ubelgiji, timu ya Genk. Walikuwa wamemwalika toka tarehe 1 mwezi wa 7 aende akafanye trial, ambayo ni trial sio tu ya muda mchache, yani ni trial ambayo wanamwangalia uwezo wake nini, mwili wake. Ni miezi miwili anakaa kule kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9 tarehe 30. Lakini wana mpango huo wa kwamba wanataka kumsajili, lakini kwenye majaribio. Kocha ambaye yuko Genk anataka kumuona moja kwa moja mchezaji akicheza mashindano na michezo tofauti ndani ya Genk. Kwa hiyo kuna taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa. Simba wanakaribia kumnasa kwa maana Elie Mpanzu. Simba huu ni mwaka wa 3 wanamfukuzia Elie Mpanzu. Kabla hata ya Max Nzengeli hajatua Yanga, kabla ya mwaka uliopita Mpanzu alishai kumtaka. Msimu uliopita Nzengeli anaingia Yanga, walikuwa ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wanazungumzwa wakati mmoja, Mpanzu na Max pia Nzengeli. Lakini Nzengeli amekuwa Tanzania, yeye akabakia Kongo. Msimu huu unazungumza Simba wakawa wanamtaka tena. Wamepambana, wamepambana, ameshindwa. La kitu ambacho Simba kimewafanya wakashindwa ni swala la kutokutoa pesa haraka, lakini zenye uhakika kwa mchezaji ambaye anaona na thamani. Mpanzu alikuwa amemaliza mkataba pale AS Vita, na AS Vita tayari kwa nao wanamshawishi abakie. Lakini cha ajabu ni kwamba Simba alishindwa kumshawishi kwa kiwango kikubwa, Mpanzu akaja Tanzania. Na mwisho wa siku tarehe 7 mwezi wa kwanza, kwa maana ya KR Genk, sawa, wakamwita Mpanzu kwa kumwandikia barua ya invitation kwenda kufanya trial kule. Sasa kitu ambacho nakiona mpaka dakika hii, sawa, ni kwamba hawezi kabisa Mpanzu kuja kucheza Simba. Barua ambayo alimwandikia ameshaenda tayari na anatakiwa akae mpaka mwezi wa 9, na wakati huo akiwa mpaka narudi tayari atakuwa muda wa usajili umeshakwisha. Hebu niambie wewe binafsi, akikwambia nenda kacheze Ubelgiji na Tanzania, utaenda wapi? Wewe utaenda Ubelgiji. Basi Mpanzu hilo ndo chaguo lake la mwisho kabisa. Hawezi tena kuifikiria Tanzania. Kwa wale ambao wanazungumzia kwamba Simba wanaweza kumnasa Mpanzu, mpaka dakika hii barua iko wazi, unaiona hapa barua kuhusiana na ambayo inamuonyesha Mpanzu. Kama unajua kusoma unaweza kaeleza hapo kaona kila kitu. Kikimuonyesha Mpanzu ataenda Ubelgiji, atakaa mpaka mwezi wa 9, lakini ni moja kwa moja anaenda kusajiliwa na Genk kule ambako alikuwa anacheza Mbwana Samatta. Kwa wengi walikuwa wanazungumza Simba watakaribia kumnasa Mpanzu sijui na nini nini, ni story tu. Kikubwa ni kwamba Mpanzu story ya kubakia Tanzania kuja kucheza Simba haipo tena. Umenielewa? Kwa hiyo wandugu jamaa na marafiki, ni Simba kwenda kutafuta mchezaji mwingine. Kama wangekuwa wamempata Mpanzu, alikuwa ni bonge la mchezaji. Namkumbuka Emmanuel Okwi ambaye alikuwepo Simba. Zile fenti unajua zile fenti zile, body fenti na nini, ni jamaa ambaye anajua sana kukimbia na mipira huku ana dribble. Ni jamaa ambaye muda wote anataka kupiga mashuti, ni muda wote pressure kwenye lango. Simba ingeweza kuwasaidia sana wangempata Mpanzu, lakini maana Elie Mpanzu. Simba huu ni mwaka wa 3 wanamfukuzia Elie Mpanzu. Kabla hata ya Max Nzengeli hajatua Yanga, kabla ya mwaka uliopita Mpanzu alishai kumtaka. Msimu uliopita Nzengeli anaingia Yanga, walikuwa ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wanazungumzwa wakati mmoja, Mpanzu na Max pia Nzengeli. Lakini Nzengeli amekuwa Tanzania, yeye akabakia Kongo. Msimu huu unazungumza Simba wakawa wanamtaka tena. Wamepambana, wamepambana, ameshindwa. La kitu ambacho Simba kimewafanya wakashindwa ni swala la kutokutoa pesa haraka, lakini zenye uhakika kwa mchezaji ambaye anaona na thamani. Mpanzu alikuwa amemaliza mkataba pale AS Vita, na AS Vita tayari kwa nao wanamshawishi abakie. Lakini cha ajabu ni kwamba Simba alishindwa kumshawishi kwa kiwango kikubwa, Mpanzu akaja Tanzania. Na mwisho wa siku tarehe 7 mwezi wa kwanza, kwa maana ya KR Genk, sawa, wakamwita Mpanzu kwa kumwandikia barua ya invitation kwenda kufanya trial kule. Sasa kitu ambacho nakiona mpaka dakika hii, sawa, Ni kwamba hawezi kabisa Mpanzu kuja kucheza Simba. Barua ambayo alimwandikia ameshaenda tayari na anatakiwa akae mpaka mwezi wa 9, na wakati huo akiwa mpaka narudi tayari atakuwa muda wa usajili umeshakwisha. Hebu niambie wewe binafsi, akikwambia nenda kacheze Ubelgiji na Tanzania, utaenda wapi? Wewe utaenda Ubelgiji. Basi Mpanzu hilo ndo chaguo lake la mwisho kabisa. Hawezi tena kuifikiria Tanzania. Kwa wale ambao wanazungumzia kwamba Simba wanaweza kumnasa Mpanzu, mpaka dakika hii barua iko wazi, unaiona hapa barua kuhusiana na ambayo inamuonyesha Mpanzu. Kama unajua kusoma unaweza kaeleza hapo kaona kila kitu. Kikimuonyesha Mpanzu ataenda Ubelgiji, atakaa mpaka mwezi wa 9, lakini ni moja kwa moja anaenda kusajiliwa na Genk kule ambako alikuwa anacheza Mbwana Samatta. Kwa wengi walikuwa wanazungumza Simba watakaribia kumnasa Mpanzu sijui na nini nini, ni story tu. Kikubwa ni kwamba Mpanzu, story ya kubakia Tanzania kuja kucheza Simba haipo tena. Umenielewa? Kwa hiyo wandugu jamaa na marafiki, ni Simba kwenda kutafuta mchezaji mwingine. Kama wangekuwa wamempata Mpanzu, alikuwa ni bonge la mchezaji. Namkumbuka Emmanuel Okwi ambaye alikuwepo Simba. Zile fenti unajua zile fenti zile, body fenti na nini, ni jamaa ambaye anajua sana kukimbia na mipira huku ana dribble. Ni jamaa ambaye muda wote anataka kupiga mashuti, ni muda wote pressure kwenye lango. Simba ingeweza kuwasaidia sana wangempata Mpanzu, lakini bahati mbaya jini Makata limeingilia katikati. Genk hivi nani atabakia Tanzania? Nani ataenda Tanzania wakati Genk wanasema hivyo, wanamtaka? Wakongo wengi wanaenda Ufaransa, wanaenda Ubelgiji. Ndoto ya Mpanzu imekuwa kubwa sasa hivi, manake anaenda yuko Ulaya sasa hivi na hawezi kurudi. Mara nyingi wachezaji wengi wa Kongo wakienda huko huwa hawarudi kwa sababu wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa sio rahisi kwa Elie Mpanzu kurudi, na wanasimba waamini kabisa kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wa Genk. Kwa hiyo iliishia hapo kwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Mpanzu anaweza katangazwa siku ya Simba Day. Pengine atajiunga wakati wote. Jamani, Simba wenyewe ndo walifeli kwenye kutoa pesa mapema, kwa sababu alikuwa yuko open kabla ya invitation ambayo ameipata. Alikuwa yuko open, alikuwa ameshamaliza mkataba pale Vita. Kitu kilikuwa ni kidogo tu kumhamishia Dar es Salaam, bwana maokoto yako yako hivi. Maana yake hii barua ambayo inatoka Genk ingemfuata akiwa yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo taarifa ni hiyo. Bila shaka unaona ujumbe hapo ambao unaonekana kuhusiana na CR Genk, KR Genk kwamba ndio ambao Mpanzu anaelekea huko sasa hivi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa swali lako, lakini watu wafahamu hayo.
Asante sana.
Asante, poa. Mpaka dakika.